أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
الجواب الكافي, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala mbalimbali ya kidini na kisheria. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo.
Assalamu alaikum Shekhe, tafadhali naomba nijibu maswali yangu haya. Je, wale watawala madhalim wasiokuwa waadilifu, wanafiki, wasiokuwa na huruma kwa raia wake, je, siku ya Kiyama tutawajua wakipata adhabu ya Allah? Je, tusipowajua tutajuaje kama wako kwenye moto? Vipi hukumu ya zile nchi za Kiislamu ambazo haziongozwi na sheria ya Kiislamu? Anaitwa Faisal Saif kutoka Kange, Tanga. Karibu sana Sheikh.
Naam, kwa ujumla masala haya wameyazungumza wanachuoni juu ya je, sisi Mungu akitujalia akituruzuku pepo, je, twaweza tukaona madhalimu wawe ni wahakimu au sio watawala, madhalimu tu kwa ujumla twaweza tukawaona?
Tuwaone anavyoadhibiwa.
Unaona eh?
Ndio.
Wamelizungumza wanachuoni hili, unaona kwamba upo uwezekano wa watu wa peponi kuwaona watu wa motoni, na upo uwezekano watu wa peponi kuzungumza na watu wa motoni, lakini watu wa motoni hawawezi kuwaona watu wa peponi. Wanaweza kuzungumza nao tu.
Sharti. Lakini huwezi kuona.
Unielewe hii nukta kwamba watu wa peponi wanaweza wakawaona figa zao, kuwaona wale wanavyochomwa pale.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atawezesha hivyo, wataona jamaa wale wale, unaona wanavyoadhibiwa.
Ndio.
Na hata mtu wako yule ukitaka kumuona utamuona anavyoadhibiwa yule jamaa yako, unaona.
Umeona yule pale. Ndio.
Na pia kuna mazungumzo yanaweza kafanyika. Je, mmeziona adhabu za Mola?
Ndio.
Ila wao sasa wataweza kuzungumza na nyinyi watu wa peponi, lakini hawawaoni. Kwa nini hoja inatolewa na wanachuoni? Kwa sababu mtu wa motoni kuiona pepo ile sura yake ni neema hiyo, umeelewa?
Kabisa kabisa.
Na lile jitu lishaandikiwa liadhibiwe, halafu wewe uone mito ya asali, mahurlaini, waone wewe, wewe ushaharamishwa, hufai.
Ndio. Kidogo itakuwa. Ndio, ndio.
Wewe ni kuchomwa tu na kupewa miti ya miba na nani ukanywa, unaona?
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba hili ni jambo ambalo haliwezekani, unaona?
Ndio.
Sasa kuna aya ambayo inatoa ishara ya mazungumzo haya, bali aya moja mbili.
Ndio.
Kwa mfano aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, Suratu Safat, qala qailun minhum inni kana li qarin, akasema mmojawapo katika wao waambie nziwe, mimi nilikuwa na rafiki.
Ndio.
Unaona, yakulu asema yakulu a innaka lamina almusaddiqin, eti ananiuliza wewe ni katika watu walioamini mambo ya akhira.
Ndio.
Asema sasa huyo mtu anayemsimulia, eti anauliza a idha mitna wa kunna turaban wa idama a inna lamadinun, hivi sisi tukifa tukija kuwa ni michanga na majifupa tu, hivi sisi kweli tutakuja kuhesabiwa?
Sahihi. Ndio.
Sasa huyu ambaye anawazungumzia wenzie watu wa peponi hao, anawaambia qala hal antum muttali'una, je, mtamwangalia yule mtu aliyesema maneno haya mjue kwamba sasa yuko motoni?
Sahihi. Ndio sahihi.
Hapa wafasiri sasa muttali'una, je, mweza kumwaona fizikali kwa macho yenu wanapoadhibiwa?
Ndio.
Kweli anasema fattalaa, akaangalia yeye, unaona, faraahu fi sawa'il jahim, akamuona yuko katikati ya moto akiadhibiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni dalili kuonyesha kwamba kumbe wanawaona, lakini hakuna dalili inaonyesha kwamba watu wa motoni wanaweza wakawaona watu wa peponi.
Watawaona.
Hilo ni jambo ambalo halikuwezekana kabisa, wala halikupangiwa hilo.
Ndio. Sahihi.
Halafu vile vile utakuta katika Surat Araf Unaona, tuiangalie Suratu Arafu aya ambayo inazungumzia juu ya watu wa motoni na watu wa peponi. Unaona, watakuwa wanajadiliana.
Ndio.
Unaona, hii aya inaashiria kwamba kutakuwa na mijadala baina ya watu wa motoni na watu wa peponi. Unaona? Haya, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wanada ashabul jannati ashaban nari, watawaita watu wa peponi watu wa motoni, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, hakika sisi tumeona yale aliyotuahidi Mwenyezi Mungu kikweli kweli, tumeahidiwa kuingia peponi, kweli tumeiona.
Sahihi.
Wanawaambia watu gani? Wa motoni.
Watu wa motoni.
Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa, je, na nyinyi mmeyapata mlioahidiwa kikweli kweli?
Ina maana wanawaambia live hapo.
Wanawaambia hivyo.
Sahihi.
Qalu na'am, wanajibu sasa watu wa motoni, naam, hakika kweli.
Sasa
Faadhana muadhinun bainahum an la'natullahi ala dhalimin, wanakiri kweli tumeyapata, tumeahidiwa kuadhibiwa. Mara atasimama mmoja atatangaza katika wao, unaona, huenda malaika wa motoni, an la'natullahi ala dhalimin, walaaniwe walioingia motoni madhalimu hao.
ndio. Ndio. Sasa
Kwa hiyo ni dalili ya nini Sheikh Nasr hiyo?
wataongea.
Kuonyesha kwamba kuna mazungumzo, unaona eh?
Sasa sahihi.
Ehe, haya, ana swali jingine huyu bwana aliuliza, nafikiria.
Anasema vipi kuhusu zile nchi za Kiislamu ambazo zinaongozwa na viongozi ambao sio Waislamu?
Naam, hapa ni masala ya je, nchi ni ya Kiislamu si ya Kiislamu?
Ndio.
Ni wakati gani inahesabiwa nchi ni ya Kiislamu si ya Kiislamu?
Ndio sahihi.
Taban, nchi haiwezi kuwa ya Kiislamu kama yaongozwa na asiyekuwa Muislamu. Hii ni moja ya ishara wanaitumia baadhi ya wanachuoni kwamba hii nchi si ya Kiislamu, kwa sababu nchi ya Kiislamu ingepaswa iongozwe na khalifa.
Kwamba nchi sio ya Kiislamu. Sasa
Unaona? Sasa wanakhtilafiana wanachuoni katika kuhadidi nini maana ya nchi ya Kiislamu na nchi ya kikafiri.
ndio.
Katika wanachuoni wetu mfano ambao wanaona kwamba nchi yoyote ile ambayo haifuati kanuni za Kiislamu basi hiyo ni nchi ya kikafiri, haifuati sheria za Kiislamu.
Ndio.
Unaona eh? Basi hiyo inahesabiwa ni kafiri. Hasema haijalishi mko wengi kiasi gani, maadamu utawala mfumo ni wa kikafiri, basi nchi hii si ya Kiislamu.
Lakini kama mfumo wenu ni ya kikafiri.
Kweli nyewe Waislamu, lakini nchi si ya Kiislamu. Kwa nini? Haifuati sheria za Allah. Isitoshe pengine hata ni kiongozi aweza akawa Muislamu lakini haifuati, seuze awe ni kafiri.
Sasa sahihi.
Unaona, hii ni rai.
Ndio kaharibu kabisa.
Wengine wanatoa tamko kwamba nchi yoyote ambayo ina sifa ya nchi ilivyo, unaona kwa mujibu wa wingi wanaisifia ni nchi ni ya Kiislamu kwa mujibu wa wingi wa makafiri au Uislamu uliopo. Kwa maana Waislamu wakiwa wengi basi inaitwa nchi ya Kiislamu, makafiri wakiwa wengi ndio wamechukua mizani hiyo baadhi ya wanachuoni.
Ndio.
Unaona ndio maana utakuta katika kuzi pinpoint zile nchi wanakhtilafiana, wanasema Tanzania bwana nchi ya kikafiri hii. Wale wanaosema haifuati sheria nchi wengine wanasema Tanzania ni ya Kiislamu, sasa wengi ni Waislamu. Wengine nchi hii ni ya kafiri, haifuati sheria za Kiislamu. Masala ya ikhtilafu.
Ndio sahihi.
Unaona Halafu kuna wengine wanasema nchi yoyote ambaye shaairi zinasikika zaruhusiwa kufanyika.
Basi inawezekana.
Shaairi nini? Adhana, swala, watu ruhusiwa kwenda hija, ibada kwa hii maana yetu ya kisiasa. Unaona watu wafanya, waoa, wazikana, wafanyaje, adhana zasikika.
Ndio.
Unaona sasa hii ni nchi ya Kiislamu.
Ndio.
Lakini al-Imamu Shaukani yeye yuko pamoja na kina Sheikh Fauzani, asema kama nchi imeghilibiwa na Waislamu na kafiri hana lake hapo, hawezi kufanya lolote hapo, na haina maana hakuna makafiri.
Ndio. Ndio nchi ya Kiislamu.
Sasa wanaweza wakawa makafiri lakini hawadhihirishi nguvu zao zile za ukafiri wao.
Sasa
Kwa mfano anasema zama za Mtume katika dola ya Kiislamu na makhalifa walikuweko makafiri, Mayahudi na Manaswara, Lakini hawana shauka, wanasema hawana nguvu,
ndio. Watu wa kufuata tu.
wanatawaliwa na sheria ya jumla ya nini? Sheria mama ya Kiislamu. Kwa hiyo wao hata wafanya maovu kiasi gani, lakini ile hali ya hewa ya jumla pale ni ya Kiislamu. Kwa hiyo hiyo ndio nchi ya Kiislamu. Nafikiri itakuwa tumeelewesha kiasi kikubwa.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku, na marudio yake ni siku ya Jumapili saa 4 za usiku na Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.